Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza nimshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ameniafikia na kunijaalia na kunipa taufiki kuhudhuria katika muhadhara huu, ambapo siku ya leo bihaulillahi taala wa quwwatihi, kwa msaada na nguvu zake Allah tabaraka wa taala, tutatoa faida ya dua inayoitwa duau taawudhati fi halli luqadi, dua kwa ajili ya kujikinga na kufungua mafundo ya kichawi. Tunapozungumzia dua ya kujikinga na kufungua mafundo ya kichawi, tunaukusudia uchawi unaoitwa sihru nafith au sihru luqadi, uchawi wa kupuliza au uchawi wa mafundo. Asili ya uchawi huu ni kutoka Israel, lakini kwetu Afrika umeshtadi kweli kweli. Kila anayerogwa anarogwa uchawi mfano wa huu. Sasa tutatoa faida dua taawudhati fi hali luqadi, dua ya kujikinga katika kufungua mafundo ya kichawi. Tunapozungumza sihru nafith au sihru luqadi, uchawi wa kupuliza au uchawi wa mafundo, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka ndani ya Qur'ani tujilinde nao aliposema, wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na ubaya wa wale wenye kupuliza katika mafundo. Wenye kupuliza katika mafundo ni wachawi wanapofanya uchawi wao. Ni uchawi aliorogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili iwe ni fundisho kwetu sisi tunafanya nini ili kuweza kujirogoroa na kujinasua kutoka kwenye dimbwi la uchawi mfano huwa huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa uchawi huu na Yahudi anayeitwa Labidi ibn al-A'sam. Alichukua nywele zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambatanisha na dawa za kichawi, akafunga mafundo 11, kisha uchawi ule akauzika kisimani na juu yake akaweka jiwe kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inamfananikia kama anafanya mambo mfano wa mambo ya kidunia, kumbe hafanyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukiwa na Jibril alayhi salam, akaambiwa, ya Muhammad, inna yahudiya saharaka wa aqada laka uqadan, hakika Yahudi amekuroga na amekufunga mafundo kwa kule kukuroga kwake. Fi bi'ri kadha wa kadha au fi bi'ri Dharwan, na uchawi huo umekwenda kuzikwa katika kisima kadhaa wa kadhaa au katika kisima cha Dharwan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatuma masahaba wake watoke mahala aliko waende mpaka katika bi'ir Dharwan. Wanafika kisimani, wanatazama ndani ya kisima, wanakuta jiwe kubwa. Chini ya jiwe kuna hirizi ya kichawi yenye mafundo 11, yani imefungwa yale mafundo 11. Hirizi hii inachukuliwa inapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa hirizi hii imefikishwa kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ikawa yuaumwa. Kile kitendo cha kuutoa uchawi mahala ulipozikwa si sababu ya kupona yule aliyerogwa, pana taratibu zake kumtibu alorogwa uchawi mfano wa huu. Na ndio maana mwanawachuoni mkubwa Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akafundisha njia za kumsaidia aliyerogwa. Akasema moja miongoni mwa njia za kumsaidia aliyerogwa, istikhrajuhu wa ibtaluhu idha ulima makanuhu, ni kuutoa uchawi. Ukishautoa unatakiwa utenguliwe, ubatilishwe, ikifahamika mahala ulipo uchawi, utolewe, utenguliwe, usiachwe hivyo hivyo. Ukiachwa hivyo hivyo utaendelea kufanya kazi, utaendelea kumtesa yule aliyerogwa. Sasa Mtume kawatuma maswahaba, wamekwisha chukua ule uchawi, wameutoa kisimani na tayari wamegundua kwamba ni uchawi ambao una mafundo 12. Hirizi inapelekwa kwa Mtume, Mtume bado mgonjwa. Kilichofanyika pale ni Jibril alayhi salam kushuka na muawadhatain, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi mbili ukizichanganya unapata aya 11. Kila aya ilikwenda kufungua fundo moja la kichawi. Zilipomalizika zile aya 11, Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa faqama kaannaha nashata min aqali, akasimama kama vile hakuwa na ugonjwa. Maswahaba wanamtazama Mtume, si huyu ndo alikuwa akiumwa, si ndo alikuwa maututi huyu? Lakini qama kaannaha nashata min aqali, akasimama kama vile ni mtu ambaye hakuwa na maumivu kabisa. Hii ikawa ni silaha kwetu sisi tunapotaka kujitibia uchawi mfano huu, tunaweza tukatumia njia kama hizi. Wanawazuoni wetu wenye kufuatilia siri za Qur'an, wenye kufuatilia aya za Qur'ani, auradi na adhkar, wakapata dua inayoitwa at-ta'awudhati fi halli al-uqadi, dua ya kujikinga na kufungua mafundo ya kichawi. Na katika muhadhara wangu huu nitakwenda kwa mifano kabisa kwa yule mtu ambaye anahitaji huduma hii ili aweze kufahamu nini kinachokwenda kufanyika. Kinachokwenda kufanyika, dua hii inapotaka kufanywa huwa kunaandaliwa kamba, mfano wa kamba hii. Hii kamba ni kwa ajili ya kufunga mafundo 12, na dua yenyewe ina milango 12. Kila inapomalizika dua moja huwa kunafungwa fundo moja, lakini baada ya kufungwa lile fundo moja kuna maneno huwa yanazungumzwa, na haya maneno ni riwaya sahihi, hupatikana katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim, kutoka kwa Aisha zaujatu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni maneno ambayo kayafundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe ambaye utafanyiwa dua hii, tutakaposoma mlango wa kwanza wa dua, tukishamaliza tutakupa fursa wewe unuie, na manuizi yenyewe yatakuwa yameandikwa katika karatasi, japokuwa tunaambiwa an-niyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni, lakini lazima ujue kile unachokinuia, na ndio maana tunaweka maandishi. Utasema, e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Nafunga fundo la kwanza, sikusudii kufunga fundo, bali na ufunga uadui ambao umetawala kwenye mali zangu, kwenye afya yangu, kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu. Kisha utafunga fundo la kwanza kwa nia ya kufunga uadui. Utafunga hivi, na usilikaze hili fundo, kwa sababu dua itakapomalizika ile milango 12 na umekushafunga mafundo 12, kuna kusomwa dua tena kwa mara nyingine kwa nia ya kufungua haya mafundo. Na unapofungua, nia yake ni kujifungua na yale mafundo ya kichawi ambayo wewe umefanyiwa. Kwa hiyo utakapofunga fundo hili, ukimaliza, kuna maneno ambayo unatakiwa uyazungumze, na maneno haya ni riwaya kutoka kwa Aisha, inapatikana katika Sahihaini. Utasema nini? Utasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Kwanza utatemea kidole chako mate, kisha utasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dina, ukiambatana na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Kisha utasema tena, ya ardhu rabbi, ewe ardhi ya Mola wangu. Ya ardhu, ewe ardhi, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah. A'udhu billahi min sharrika, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari yako. Wa sharri ma fika, na shari iliyoko ndani yako. Wa sharri ma yadubu alaika, na shari ya kile kinachozunguka au kutambaa juu yako. A'udhu billahi min asadi wa aswadi, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na simba na mnyama mweusi. Wa min alhayati wal aqrabi, na kutokana na majoka na nge. Wa min sakini albaladi, na wale wanaoishi katika miji hii. Wa min walidi wa mawaladi. Ukimaliza kuzungumza maneno haya utatemea kidole, halafu utaweka kwenye mchanga wako huu, kisha huu mchanga utakuwa umeshikamana na hiki kidole, kisha utafuta katika hili fundo la kwanza. Lakini wakati unafuta lazima useme bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dhina, na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Wengi wameponywa kwa utaratibu huu, wengi wamefanikiwa kwenye maisha kupitia utaratibu huu, wengine wamefanikiwa katika ndoa, wengine wamefanikiwa katika kazi. Utakapomaliza kulifunga fundo la kwanza kwa utaratibu huu, itasomwa ile dua taawudhati fi hali al-aqdi, mlango wa pili. Utakapomalizika mlango wa pili, utaambiwa unuie tena kama ulivyofanya mara ya kwanza, halafu ile fundo la pili utalifunga hili fundo la pili, utakuwa umefunga mafundo mawili hapa. Ukimaliza kufunga utasema sifungi kamba, nafunga uadui ambao umetawala kwenye afya yangu na kwenye biashara zangu na kwenye mali na kwenye ndoa na kwenye kazi. Kisha utatemea kidole chako, utagandamiza kwenye mchanga. Ukishamaliza kugandamiza kile kidole utakinyanyua. Baada ya kuwa umekinyanyua kitakuwa kimeshikamana na mchanga. Kisha utazungumza huku unapaka lile fundo la pili, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dhina, na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Utafanya hivyo mpaka milango 12 ya dua itakapomalizika. Ikishamalizika milango 12 ya hii dua taawudhati fi halil uqadi, tutaanza tena mlango wa kwanza. Ukimalizika ule mlango wa kwanza, utapewa fursa ufungue hili fundo la kwanza ulilolifunga, utalifungua. Baada ya kulifungua, utachukua hiki kidole, utatemea mate, kisha utapeleka kwenye ule mchanga, utagandamiza, kisha kidole utakinyanyua. Kidole hiki kitakuwa kimeshikamana na udongo au na mchanga, kisha utapaka ile sehemu ambayo umefungua fundo la kwanza, huku unasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dhina, na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimu, na humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Itasomwa dua mlango wa pili, utapewa fursa, utafungua fundo la pili. Tutakwenda hivyo mpaka mafundo 12 yatakapomalizika. Kwa nini ikawa ni mafundo 12? Kwa sababu mwaka una miezi 12 na experience na uchunguzi unatueleza kwamba wachawi siku hizi wanawafunga watu mafundo 12. Kwa hiyo hapo utakuwa umejifungua na uadui. Ikishamalizika dua, kinachofuatia utapatiwa dawa, na dawa hii inaitwa mafundo 12. Hii hapa tutakupatia dawa inayoitwa mafundo 12. Dawa hii si peke yake, isipokuwa utapewa na mti unaoitwa shajaratun nur. Mti huu watu wengi wanaufahamu, lakini wanaudogesha kwa sababu hawajui namna unavyotumiwa mti huu. Ukiutumia vizuri mti huu, inakuwa ni sababu ya kufanikiwa kwenye afya zako na kwenye maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo utakapopatiwa dawa hii ya mafundo 12, utapatiwa na huo mti mkavu unaoitwa shajaratun nur. Mti huu miongoni mwa maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaonyesha kupitia mti huu, ni mti mkavu, lakini ukiuroweka kwenye maji masaa 12, huu mti huwa unachipua upya na unastawi upya.
Sasa utapewa miti yako takriban miti 12, kwa sababu utafanya zoezi hili kwa muda wa siku 12. Siku ya kwanza utaroweka huo mti, unaroweka magharibi. Kuanzia magharibi mpaka alfajiri ni masaa 12. Mti utakuwa umechipua, utakuwa umestawi, japokuwa ulikuwa ni mkavu, ulosinyaa, ulochakaa. Kama unaukuta jalalani unaweza ukadhani ni takataka za jalalani. Ukishauroweka ile magharibi mpaka alfajiri, mti ule utakuwa umechipua, utakuwa umestawi. Unachotakiwa wewe kukifanya ni kuichukua kamba yako hii ambayo ulifunga mafundo 12 kwa nia ya kuufunga uadui unaodumu mwaka mzima, lakini ulifungua hayo mafundo 12 kujifungua na mafundo ya uchawi unaoitwa sihru nafithi au sihru al-uqadi. Kwa hiyo hii kamba utairoweka kwenye hayo maji uliorowekea huo mti, kisha utachukua dawa hii inayoitwa dawa ya mafundo 12, utamimina kwenye hayo maji. Utakapomimina utachukua sehemu kidogo ya yale maji utakunywa kwa nia ya kuondosha maradhi, lakini yale maji yanayobakia utakoga. Lakini kabla ya kuoga utasema, e Mwenyezi Mungu, umejaalia siri kubwa kwenye mti huu. Mti huu ulikuwa umekauka, mti huu ulikuwa umekufa, lakini umechipua na umestawi. Na mimi nataka milango yangu ya afya ichipue na kustawi kama ulivyochipua na ukastawi mti huu. Milango yangu ya biashara ichipue na kustawi kama ulivyochipua na ukastawi mti huu. Utataja mambo yako yote ambayo unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uhai ndani yake. Kisha utakoga ile siku ya kwanza. Utakapomaliza kukoga, hii kamba utaiacha humo humo. Magharibi ya siku ya pili utaroweka mti wa pili, utauacha humo mpaka alfajiri, masaa 12 yatakuwa yametimia. Kisha mti utauona umechipua, utauona umestawi. Utachukua dawa yako ya mafundo 12 utaweka kwenye huo mti, kisha utakunywa kidogo na yale maji mengine utakoga, lakini kwa manuizi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, nataka mambo yangu yachipue kama ulivyochipua mti huu, biashara zangu zichipue kama ulivyochipua mti huu, milango yangu ya mali ichipue kama ulivyochipua mti huu, milango yangu ya ndoa, mahaba baina yangu na mume wangu au na mke wangu yachipue kama vile ulivyochipua mti huu. Utakoga mwili mzima hiyo siku ya pili. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 12. Jambo hili ni mujarabu sana, sio kwamba tunaanza kulifanya, isipokuwa wengi wamefanikiwa kupitia utaratibu huu. Dawa hizi zinapatikana ofisini kwetu. Kwa yule anayezihitaji, tunapatikana hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Unaweza ukatufikia tukakufanyia utaratibu wa dua hii, kisha tukakupatia dawa ya mafundo 12 na kamba yako na mti mkavu unaochipua ndani ya masaa 12. Lakini kwa wale ambao wako nje ya mkoa wa Mwanza na hawawezi kuja Mwanza, wanaweza wakawasiliana na sisi kupitia namba za simu zitakazokuwa zinapita pale katika screen. Tutawapa utaratibu wanafanyiwaje dua hii, na baada ya dua wanasafirishiwa vipi hii kamba pamoja na dawa hii ya mafundo pamoja na huo mti mkavu, ili waweze kufanya huko waliko. Lakini pia tunaweza tukaufanya utaratibu huu kwa walioko nje ya nchi, tunafanya na hasa kwa wale walioko kule Dubai, katika nchi za Imarat, walioko Sharjah, Rasul Khaima, Fujairah, Ajmani, walioko Makamu Laini, Bremi, Abu Dhabi, huwa tunafanya tunawasafirishia. Lakini zile nchi ambazo hawaruhusu kupokea kimiminika, dawa hii inaweza ikakufikia wewe kwa maandalizi ya unga, yaani itakuwa imeandaliwa kwa mazingira ya unga, tutaisafirisha na itakufikia huko uliko, ikiwa kwenye package maalum, lakini imeambatana na karatasi maalum inayoelekeza namna utakavyoitumia. Lakini kama unakuwa hujaelewa, vile vile unaweza kuwasiliana na sisi kwa WhatsApp, tutakupa maelekezo namna ya kuitumia. Sisi tunaamini hazipiti siku 12. Kama ulikuwa umefungwa katika afya, umefungwa katika biashara, umefungwa kwenye ndoa, umefungwa katika kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungua endapo utafuata utaratibu huu. Lakini vile vile tumekuwa tukigusia hii dawa ya Bailasan. Ni dawa muhimu sana, ni dawa ya unga hii, inatibu magonjwa mengi sana.
Na tunaweza tukasema ni mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa antibiotic, ni ile dawa inayokwenda kutibu maradhi mengi. Kwa hiyo ni tatizo la kisukari wataitumia dawa hii, kwa tatizo la pressure wataitumia dawa hii. Lakini kwa wale ambao wana tatizo katika male reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamume, mfano wale wenye tatizo katika prostate glands, wana tezi dume wataitumia. Lakini pia inatumika kwa wanawake wenye tatizo katika female reproduction system. Almuhimu, dawa hii inatibu magonjwa mengi sana unayoyajua na yale usiyoyajua. Unahitaji pia dawa hii ya Bailasani, tunaweza tukakusafirishia huko uliko. Almuhimu, kwa wale walioko karibia na Mwanza wanaweza wakaja wakafanyiwa wao wenyewe dua hii na wakashuhudia, wakatemea mate kwenye kidole na wakaweka kwenye mchanga na wakafunga yale mafundo na wakapakaza, wakakabidhiwa dawa zao. Lakini wale walioko nje ya mkoa wa Mwanza au nje ya nchi, tunaweza pia tukawafanyia kwa utaratibu huu, lakini tukawasafirishia dawa zao na zikawafikia mahali walipo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.